Na huyu mama mwenyewe mwenye shamba hii ashawahi kufukuzwa na kujiliwa usiku hapa nyumbani kwake na kutoroka kuenda kulala kwa majirani. Haikuishia hapo, kukawa na jirani aliuliwa sababu ni mashamba haya. Sasa ukizungumzia kuhusiana na mashamba ama skimu ya Witu Tana, imekuwa ni skimu katika zile skimu zenye matatizo makubwa. Hapa sub chief badala ya kushikana na kutafuta haki kuwapatia wananchi wake, amekuwa ndiyo mstari wa kwanza, mstari wa mbele katika kuwanyanyasa watu wakazi wa huku kukosa haki zao.
Sisi tumefuatilia mambo ya mashamba, tumeenda kwa NLC. Juzi tumekutana na National Land Director, tumeambiwa wanakuja on the ground, lakini inaendelea kuchukua muda. Tunashindwa, serikali inafanya nini? Kitu kingine, wale ambao wanatudhurumu ni public service ambao wanalipa mishahara kutokana na pesa zetu zile ambao tunatoa ushuru. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanatusumbua watuondokee, watuache sisi tufanye kazi kwa mashamba. NLC watachukua hatua, wajue ni nani watapatia shamba.
Sasa amekuja kunivurusha mimi, miaka sada yangu ndio hii, miaka imenishia na ngoja hiyo wakati kwenda kwa baba. Sasa mimi nitazikwa wapi? Watoto wangu nitawaacha wapi? Wajukuu wangu nitawaacha wapi?
Kama huyo sub chief mwenye anamsema anajiita Nashon Nyaga, alikuja huku tulikuwa tunamuona, akaanza boda mpaka dakika mwisho tunamuona ndio amekuwa sub chief. Saa hii amekuwa hutoa wageni kutoka huko akawaleta huku kuwakabidhi mashamba ambayo tayari ya watu wamekaa. Shamba la babangu mdogo imekuwa hivyo juzi tu. Wakaleta watu wakaligrabu, wakakata miembe kama hii, minazi wakaweka chini ili kuficha ushahidi wa shamba. Maana ikifikia mahali hii miembe yote ulikuwa wapi paka imekuwa hapa. Wanasema kisingizio si ni miembe. Wakaja watu na power saw wakaikata, yeye na ma-KPR. Sisi tuleta vurugu, hatutaki miembe katu, lakini dakika mwisho alikuja na NPR. Wakasimama kwa shamba, wakasimamia shamba, ikakatwa yote, sasa hivi iko chini.